Mambo vipi? Hope mko poa, mimi pia niko poa. Ya, nashukuru Mungu anasaidia sana. Ya, natoka kuangalia game ya Arsenal na Man City ambapo Arsenal wamenyoroshwa mbili mtungi na Man City. Hiyo game imekuwa tight sana lakini mshindi amepatikana na Man City wametoka na a clean win 2-0. Naona? Yeah. So tukirudi kwa mada ya leo, leo niko na story fupi ambayo nimechapiwa na jamaa fulani hapa, ambapo huyo jamaa tutampatia jina tumuite BRAYO. Sawa? BRAYO bana anaambia ile safari yake ya kwanza, yani first time kudunda hapa Katari, aliona masaibu kiasi, akanichapia baadhi ya masaibu ambayo alikumbana nayo. Yeah. Asema alivyokuja ile safari ya kwanza sasa, yani sasa ni mgeni, ambapo huku ukiwa mgeni unaitwa Jadid. Jadid ni mgeni. Sasa BRAYO alikuwa ni mgeni, na hiyo ndege aliyokuja nayo ilikuwa iko na Wakenya kiasi. Sasa walishuka pale airport, unaona, walivyoshuka pale airport wakafuata process yote ile ya kuwa wataangaliwa mizigo yao kila kitu mpaka wakamaliziwa, kila mtu akawa yuko sawa. Sasa wamefika pale wamemaliziwa kila kitu. Sasa sababu alikuja kwa kazi kwa kampuni, ilibidi aangalie kama sponsor wake amekuja kumchukua pale, naona. So alivyofika pale ambapo sponsor huwa wanasimama, akatupa tupa macho pale, macho yakaanguka kwa placard moja hapo imeandikwa jina ya sponsor wake. Unaona, unakuta ukiwa unatoka pale airport baada umemaliziwa check-in, unaingia sasa, kama umgeni lazima usubiri ule sponsor wako ndo akuchukue akupeleke kama ni accommodation. Unaona? Sasa BRAYO alivyotupa macho akaona jina ya sponsor wake, kabidi aende hapo. Kushtukizia hivi, baada ya muda wamekuwa watu kadhaa ambao sponsor wao ni mmoja. Unaona? Basi wakasema na wote wengi walikuwa pia ni Wakenya hapo. Akasema, oh, kumbe pia wewe sponsor wako ni huyu. Basi pia mimi basi inamaanisha tuko kampuni moja. Kawa sawa kabisa. Sasa yule sponsor akawakusanya wote wale ambao walikuwa wanakuja kwa hiyo kampuni wakisubiri gari ije iwachukue pale airport iwapeleke accommodation. Haya, gari ikaja ikawachukua ikawapeleka accommodation vizuri kabisa, kaenda kila mtu akapata kitanda yake, mattress yake, wakajituliza. Kuamkia ni kesho sasa. Walivyoamka asubuhi kesho yake, basi sasa ni mishemishe za kazi ndio zinaanza, kwenda ma training nini na nini, naona. Sasa BRAYO alikuwa yeye hakuja na, yani waliambiwa wale ambao hawakuja na pesa ama hawana pesa ya upkeep ya ambayo wanaweza itumia kwa huo mwezi mmoja, huo mwezi wa kwanza, wawasilishe majina yao ili wapewe ile advance. Sasa BRAYO sababu yeye hana kitu, ikabidi akapeana jina lake pale likaandikwa. Haya, mida mida akapewa ile advance ambayo ni pesa ambayo itamsaidia katika kununua nunua kama ni chakula nini na nini, naona kitambo mshahara uingie. Sasa anaambia alipewa 300 rial, 300 rial. Sasa swajua kuna ile watu wakiwa wageni hapa, mkiwa wageni kuna ile bado mtu haja kuwa na ile ujanja wa kusurvive peke yake, yani kuwa independent, mnakuwa na ile togetherness kama mabrother, basi tutapika pamoja ama tutakuwa tunakula pamoja nini na nini, unaona vitu kama hivyo. Sasa wakawa wako watatu, huyo BRAYO na wenzake wawili, wakaamua kuwa basi sababu sisi tumekuja pamoja, haitakuwa mbaya kama tutakuwa twapika pamoja nini na nini, ona, tuwe twapika pamoja, sasa tuwe twenda kwa shift, kama wewe utapika leo, mimi nitapika kesho, mwingine atapika kesho kutwa, yani hivyo, naona. Wakakubaliana kabisa na wale wenzake wawili kuwa sasa watakuwa wanapika kwa zamu. Sasa ikifika wakawa wamekubaliana kabisa, sawa sawa. Haya, sasa wamepewa 300. Kumbuka BRAYO amekuja hana zile tuseme kama ni vyombo vya kupikia ama ni vifaa vya kutumia kama ni pasi, ni sheva ile mashine ya kunyoa. Sasa katika ile ile 300 BRAYO akaona ile pesa ni nyingi, akaenda kwa mall, akaenda akanunua nini pasi. Pasi ilikuwa ni 50 rial kulingana na venye ameniambia, 50 rial, na mashine ya kunyoa 30 rial. Hiyo tayari ikawa ni 80 rial. Kumbuka amepewa ngapi? 300. Tukiminus 80 rial itabaki ngapi? Itabaki 220. Baki 220. Nakumbuka sasa hiyo pesa ni hiyo itamchukua mwezi mzima mpaka mshahara utakapoingia. BRAYO yeye yaona sasa ni pesa ni nyingi tu ile, sababu huku anaona anaweza nunua kitu kwa 5 rial, unaona, anaona ile pesa ni nyingi. Sasa akanunua hivyo vifaa, akanunua food. Sasa si wamekubaliana au watu watatu watakuwa wanapika pamoja. Sasa kila mtu wakachangizana kama ni 50-50 rial, unaona 50-50 rial hiyo ni 150. Wakaenda wakanunua food, wakanunua chakula, wakaja wakaweka. Sasa hapo tukiondoa 220, 50 rial itabaki ngapi? Itabaki 170. Sasa hiyo 170 ndio pesa ambayo alikuwa amebaki nayo, hiyo ndio imsukume mwezi mzima. Sasa wakaanza ile, huyu anapika leo, mwingine anapika kesho, yani hivyo sasa wana alternate. Sasa BRAYO yeye ikifika zamu yake anapika vizuri kabisa, anapikia wenzake chakula freshi, anawawekea hapo, unaona. Lakini ikifika zamu ya wale wengine, mara yule jamaa anasema, mmoja yule ambaye alikuwa anatakana apike anasema kuwa yeye ashakula tayari ama ameshiba, unaona, ameshiba yeye hajisikii kula.
Sasa BRAYO yabidi aingie tena jikoni, sababu yuko na njaa, aingie tena jikoni apike na si zamu yake, unaona? Sasa ikaenda hivyo ikaenda hivyo ikaenda hivyo. BRAYO akaona hawa jamaa hawaelewi sasa, unaona? Yeye ikifika zamu yake anapika vizuri kabisa, lakini zamu ya wale wengine viswahili ni vingi. Mpaka sasa siku moja ikabidi aulize, kwani rada ni gani? Mbona sielewi mimi? Sielewi hii jamaa, mimi napika vizuri lakini ikifika nyinyi mko na chenga chenga nyingi. Mmoja wao aambia, sasa wewe wataka nikupikie kwani wewe ni mimi ni bibi yako? Aambia wewe kwani ni mimi ni bibi yako? BRAYO akashangaa, kwani rada ni gani bana? Si tumekuwa mi nauliza tu nataka nijue venye tunaenda, maana mimi natekeleza wajibu wangu, lakini nyinyi hamueleweki. Sasa tufanyeje? Naona jamaa akamwambia, wewe bana, fanya kile ambacho waona ni sawa. Unaona? So ilivyofikia hapo, BRAYO akasema basi sawa, hata afadhali kila mtu ajipange, aangalie kama atapika kivyake, kila mtu apike kivyake. Unaona? Sasa kuanzia hapo kila mtu sasa akawa ana mind business yake. Ukijisikia kupika upike. Sasa kumbuka washanunua stoki ya chakula, ikabidi ile stoki ya chakula waigawanye. Unaona? Haya, ile pesa ambayo alikuwa amebaki nayo ilienda mpaka ilivyofika, haikufika mpaka ule tarehe ya mwisho wa mwezi, ilifika katikati ile pesa ikaisha. Ile pesa ikaisha. Sasa BRAYO yuhangaika, ilibidi aingie tena atafute mtu amkopeshe amalize zile siku, ndio mshahara ukiingia awe atamrudishia pesa yake. Naona sasa asema niliona yani mwezi ni mrefu sana, sababu jamaa tulikuwa tumekubaliana nao vizuri, lakini hapo katikati wakanigeuka. Naona ndio nikamwambia mtu ukija kama ni huku, jaribu kuwa independent. Si mbaya ile kupika pamoja, lakini jaribu kuwa independent. Usitegemee mtu ati we sijui utapika leo. Kila mtu ako na mambo yake bana. Unaweza kuwa wewe uko genuine kabisa, ile mission utaipeleka venye mmekubaliana, lakini wengine wakawa hayamo kabisa, wako na mambo yao. Sasa wewe tu ndo unaonekana mjinga ama wewe ndo utaingia hasara wewe. Unaona? Sasa alinunua hiyo pasi walikuwa wanatumia hapo kwa room, watu wote kwa hiyo room. Unaona? Na yeye ndo amenunua na pesa yake. Wale wengine kila mtu akakaba pesa yake na yani akakaba pesa yake si wamejua tayari huyu ashanunua pasi, kila mtu atapiga pasi pale. Unaona? Sasa jamaa wanaishi kwa mgongo wa BRAYO. BRAYO asema hawa jamaa walinitia shule nyingine kali sana. Yeah, nilikuwa mgeni sasa mimi nilikuwa niko genuine kabisa, lakini chenye nilionyeshwa niliona vitu vingine tofauti sana. Naona?